Toa Mwanza, mtumishi wako Minja, umewatoa watu maeneo mbalimbali ya Tanzania kufika kwenye mkutano huu kutimiza kusudi lako la uponyaji. Baba, katika jina la Yesu, na ikiwa Bwana uliniita, ambalo ndilo ninajua kwamba waponye magonjwa watu wako, kwamba waponye magonjwa watu wako. Ni muda wako sasa, anza kuchukua magonjwa yao. Shekete shekete rikata paligozonto rekete rikato rikato rikato. Ugonjwa unaondoka, ugonjwa unaondoka, ugonjwa unaondoka, ugonjwa unaondoka, ugonjwa unaondoka, taabu inaondoka, taabu inaondoka, taabu inaondoka, taabu inaondoka, taabu inaondoka.
Ndio. Yes. Amen.
Maradhi yanakuachia, maradhi yanakuachia, maradhi yanakuachia katika jina la Yesu.
Amen. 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 Yes.
Maradhi yanakuachia.
Amen.
Jioni ya leo itakuwa ni jioni ya historia, itakuwa ni jioni ya kukumbukwa, ni ya kukumbukwa. Okay, funika macho yako, tulia hivyo hivyo. Tunapita kukuwekea mkono, utapita tukuwekea mkono. Ukiwekea mkono, tulia hapo hapo, endelea kumlingana Bwana. Mwambie sitoki hapa mbele bila kupokea uponyaji wangu. Nimesikia habari za matendo yako makuu, na siondoki hapa mbele bila muujiza. Mwambie siondoki hapa bila wewe kunitendea.
Yes.
Biblia inasema aliwaponya waliokuwa na haja ya kuponywa.
Ndio.
Ukiwa tuna haja jioni ya leo, unapokea uponyaji wako.
Amen.
Na Mungu ameshaanza kutembea. Malaika wa Bwana, Mungu anakugusa hapo ulipo. God is touching you. Mungu anakugusa.
Asante Yesu kwa nguvu zako za uponyaji ambazo zinapita ndani ya tumbo hili, zinapita ndani ya tumbo hili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Sekarabababa. Mungu anakugusa hapo hapo ulipo. Rakata. Rekata. Nguvu za Mungu naruhusu zianze kutembea.
Nguvu za Mungu zikuguse mpaka kwenye meno yako ambayo yana shida.
Naruhusu nguvu za Mungu. Naruhusu nguvu za Mungu zinatembea sahihi.
Nguvu za Mungu zipite kwenye kinywa chako, ule mdudu aliyeko ndani ya meno, nguvu za Roho Mtakatifu zinapita mahali hapo kama umeme, kama umeme, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Zinatembea sahihi. Nguvu za Roho Mtakatifu. Power. Power. Satarabababa.
Mchafuko wa damu, mchafuko wa damu
Rekatarabababa. Lekantarabababa. Rekasoto bregedia. Lesonta papa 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 papa. Lekantara baba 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 baba. Radosa rababa yotaramanda.
jina la Yesu Kristo, kichwa pokea uzima sahihi.
Reketaraba yakatosha kataba. Rekatarababa baba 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 baba. Rekantara baba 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 baba.
Wachungaji tuwaombee watu.
Pokea uponyaji jioni ya leo. Pokea uponyaji jioni ya leo.
Kichwa pokea uzima kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji jioni ya leo. Pokea uponyaji jioni ya leo.
Natangaza kichwa hiki ni kizima sahihi.
In the mighty name of Jesus.
Jesus sakapare sokora.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, Mungu pokea uzima, Mungu pokea uzima. Shaparedebo sataya mahande. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu pokea uzima sahihi. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Goti pokea uzima. Nguvu za giza mliweka kwenye mguu, toka, toka. Rapapapapapapapa. Shabarebo sekete shanda mandere tesika rapo rataya da. Kwa jina la Yesu, huo ugonjwa uliokaa ndani ya mama, yeyuka sasa, yeyuka sasa.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Shakakapareboseke shakapa, pokea uponyaji kwenye viungo vya mwili wako sasa, uwe mzima.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Nguvu inakushukia. Unapokea uponyaji sahihi katika jina la Yesu.
Nguvu ya Mungu inakugusa sasa. Weka mkono panapouma, shika panapouma, shika panapouma.
Katika jina la Yesu.
Kama ni kichwa, weka mkono kichwani. Shida zinaondoka, kifungo ndani ya tumbo
Pokea uponyaji.
Shida iliyokaa kama laana, kuja kwa jina la Yesu. Jesus. Thank you, Jesus.
Shakata. Sheketa. Sheketa. Sheketa.
Kwa jina la Yesu. Marafiki zako rapapapapapapa, neema inayoleta badiliko ambalo halijulikani limekuja. Baba, umesema ya kwamba upepo unavuma utokapo, lakini haujui ulikotoka wala unakokwenda. Hii ndio neema ishuke juu ya familia, ishuke juu ya ndugu, ilete wokovu, iondoe pombe, iondoe ulevi, Ya familia kabrabia asubamana, lililoshindikana linawezekana kwa nguvu ya neema.
Pokea neema, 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 neema. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema, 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 neema ya kutosha.
Yesu leta badiliko, Yesu leta badiliko ambalo tumeshindwa kulileta wenyewe. Shuka jio Zapadish.
Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema kwa jina la Yesu.
Pokea neema kila mahitaji unayotamani Mungu afanye.
Pokea neema, pokea neema, pokea neema, neema ya kutosha, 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 neema tele, neema tele.
The grace of God, grace Rizonde mokapaya rapika mala kurabida shapratatatatatatatata shapetosete shapapapa kisima mto wa neema uvamie familia, mto wa neema uvamie ndugu, mto wa neema uvamie kubadilisha vile ambavyo imeshindwa kubadilika.
Pokea neema, pokea neema, pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, neema tele, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea neema, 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 pokea neema kwa jina la Yesu.
Shaparize kuntakia shakabaraliskopaya shaprekerezepetelia arandeleskaparaya shaprekara sikapapapapapapapa shapapapapapapa rikakesokosaka shaprikatalama.
Neema toka, neema ya kushinda dunia, neema ya kushinda dunia, neema ya kushinda dunia, neema juu yako.
Yes.
In Jesus name.
Kanda
In Jesus name. Pokea neema, neema ya kushinda dunia, neema ya kushinda dunia,
pokea neema ya kubadilisha hayo ambayo yameshindwa kubadilika kwa nguvu ya kawaida. Neema, nguvu ya Mungu, upako wa neema uingie kwenye familia yako na kufurumusha kwa upepo mkali roho za ulevi, roho za uzinzi, roho za uasherati.
neema ya kushinda dunia, neema, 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 neema.
Sikia barama.
Katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Unajua watu ni kama hawaelewi. Watu ni kama hawaelewi. Yaani hata
Fika hapa. Sakata. Inua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neema na msaada wako. Baba, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa vile ulipigwa ili tupokee uponyaji. Kwa kupigwa kwako tumepona. Uliyatwaa magonjwa yetu, ukatwaa masikitiko yetu. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako wameinua mikono yao jioni ya leo madhabahuni pako, wanahitaji uponyaji wako, wanahitaji majibu, wanahitaji suluhu. Na Bwana, ulinitoa Dodoma, umemtoa Mwanza mtumishi wako Minja, umewatoa watu maeneo mbalimbali ya Tanzania kufika kwenye mkutano huu kutimiza kusudi lako la uponyaji. Baba, katika jina la Yesu, na ikiwa Bwana uliniita, ambalo ndilo ninajua kwamba waponye magonjwa watu wako, kwamba waponye magonjwa watu wako, ni muda wako sasa, anza kuchukua magonjwa yao. Shekete shekete rikata paligozonto rekete rikato rikato rikato. Ugonjwa unaondoka, ugonjwa unaondoka, ugonjwa unaondoka, ugonjwa unaondoka, ugonjwa unaondoka, taabu inaondoka, taabu inaondoka, taabu inaondoka, taabu inaondoka, taabu inaondoka, maradhi yanakuachia, maradhi yanakuachia, maradhi yanakuachia katika jina la Yesu, maradhi yanakuachia.
ndio. Amen. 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 Yes. Amen.
Jioni ya leo itakuwa ni jioni ya historia, itakuwa ni jioni ya kukumbukwa, ni ya kukumbukwa. Okay, funika macho yako, tulia hivyo. Tunapita kukuwekea mkono, utapita tukuwekea mkono. Ukiwekea mkono, tulia hapo hapo, endelea kumlingana Bwana, mwambie sitoki hapa mbele bila kupokea uponyaji wangu. Nimesikia habari za matendo yako makuu, Na siondoki hapa mbele bila muujiza. Mwambie siondoki hapa bila wewe kunitendea.
Yes.
Biblia inasema aliwaponya waliokuwa na haja ya kuponywa.
Ndio.
Ukiwa tuna haja jioni ya leo, unapokea uponyaji wako.
Amen.
Na Mungu ameshaanza kutembea. Malaika wa Bwana, Mungu anakugusa hapo ulipo. God is touching you. Mungu anakugusa.
Asante Yesu kwa nguvu zako za uponyaji ambazo zinapita ndani ya tumbo hili, zinapita ndani ya tumbo hili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Sekarabababa. Mungu anakugusa hapo hapo ulipo. Rakata. Rekata. Nguvu za Mungu naruhusu zianze kutembea.
Nguvu za Mungu zikuguse mpaka kwenye meno yako ambayo yana shida.
Naruhusu nguvu za Mungu. Naruhusu nguvu za Mungu.
Nguvu za Mungu zipite kwenye kinywa chako, huyo mdudu aliyeko ndani ya meno, nguvu za Roho Mtakatifu zinapita mahali hapo kama umeme, kama umeme, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Zinatembea sahihi. Zinatembea sahihi. Nguvu za Roho Mtakatifu. Power. Power. Satarabababa.
Mchafuko wa damu, mchafuko wa damu
Rekatarabababa. Lekantarabababa. Rekasoto bregedia. Lesonta papa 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 papa. Lekantara baba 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 baba. Radosa rababa yotaramanda.
Jina la Yesu Kristo, kichwa pokea uzima sahihi.
Reketaraba yakatosha kataba. Rekatarababa baba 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 baba. Rekantara baba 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 baba.
Wachungaji tuwaombee watu.
Pokea uponyaji jioni ya leo. Pokea uponyaji jioni ya leo.
Kichwa pokea uzima kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji jioni ya leo. Pokea uponyaji jioni ya leo.
Natangaza kichwa hiki ni kizima sahihi.
In the mighty name of Jesus.
Jesus sakapare sokera.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, Mungu pokea uzima, Mungu pokea uzima. Shaparedebo sataya mahanda. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu pokea uzima sahihi. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Goti pokea uzima. Nguvu za giza mliweka kwenye mguu, toka, toka. Rapapapapapapapa. Shabarerere sekete. Shanda mandere tesika. Rapo rataya da. Kwa jina la Yesu, huo ugonjwa uliokaa ndani ya mama, yeyuka sasa, yeyuka sasa.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Pokea uponyaji kwenye viungo vya mwili wako sasa, uwe mzima.
Katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Nguvu inakushukia. Unapokea uponyaji sahihi katika jina la Yesu.
Nguvu ya Mungu inakugusa sasa. Weka mkono panapouma, shika panapouma, shika panapouma.
Katika jina la Yesu.
Kama ni kichwa, weka mkono kichwani. Shida zinaondoka, kifungo ndani ya tumbo.
Pokea uponyaji.
Uzima.
Be connected guys.
Kuna shida gani?
Mkisikia punguza sauti mnapunguza.
Okay.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kinywa pokea uzima.
Kichwa ndio inakusumbua. Umesikiaje wakati unaombewa?
Kinywa pokea uzima.
Umesikia?
Kwa Yesu.
Amen. Kichwa umepona tangu leo, hautaumwa tena katika jina la Yesu Kristo. Nenda kafurahia maisha pamoja na Kristo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Okay, endeleeni kuimba.
Yesu Kristo. Nenda pokea uzima. Nenda pokea uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Macho yanaendelea. Macho sasa hivi unasikiaje? Yalikuwa yanaumaje? Sasa hivi una uhakika? Una uhakika? Punguza sauti, punguza sauti. Mama unasema nikiwaambia punguza sauti mnaacha ghafla.
Amen.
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 Amen. Tunafanya vitu vitatu kwa wakati mmoja.
Okay.
Mama, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Macho.
Macho alikuwa yanaumaje?
Yanauma ndani.
Yanauma kwa ndani. Ulipoombewa umesikiaje?
Nasikia vizuri.
Amen. Mungu akulinde, Mungu akuhifadhi. Utasumbuliwa tena na macho katika Holy Ghost. Endelea kufanya hivyo, endelea kufanya hivyo. Endelea kufanya hivyo. Endelea kufanya hivyo kwa imani. Endelea kufanya. Yes. Holy Ghost. Nguvu ya uponyaji.
Achia, achia, nasema. Power, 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 power. Power, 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 power. Power, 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 power.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu punguza sauti, punguza sauti.
Hallelujah.
Amen. Punguza sauti. Mama, unateseka na nini wakati wa usiku? Leo unapokea uponyaji. Father, in the name of Jesus. Siku yake imefika. Siku yake imefika. Hebu mwombeni huyu chapu. Amepona huyu. Malizieni hiyo kesi. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Unapokea uponyaji leo. Unapokea uponyaji leo. Unapokea uponyaji leo. Hutasumbuliwa tena katika jina la Yesu Kristo. Tangu leo uko huru katika jina la Yesu Kristo. Nimetangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, uko huru leo na hata milele katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Sumbuliwa na nini? Mifupa na nini? Mifupa na tumbo.
Jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Baba kwa kuniona na kuniokoa. Amina. Amina.
Mungu awabariki watoto. Kama umeshaombewa unaweza ukarudi, mtumishi wa Mungu unaweza ukaendelea.
Uponyaji katika jina la Yesu Kristo. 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 Healing right now. Uponyaji tangu leo, uwe huru leo na hata milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kama unaona kumshuhudia Bwana Yesu, Biblia inasema nao wakamshinda nao na kwa neno la ushuhuda wao. Sogea hapa mbele kama una ushuhuda. Mungu ameshakutendea. Sogea hapa mbele.
Inuka, inuka, inuka.
Wale ambao tuliomba na nyie jana, Mungu ametenda, sogea hapa ushuhudie.
Weka mkono kwenye viuno. Kwa jina la Yesu, kiuno pokea uzima. Kiuno pokea uzima kwa jina la Yesu. Nguvu za giza mliojificha kwenye kiuno, ninawafurusha Jesus.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mama anasema hapa kiuno kilikuwa kinamsumbua. Alikuwa hawezi kuinama. Sasa tujionee wenyewe kweli atainama? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amesema alikuwa akiinama anapata maumivu makali kama kitu kinashtuka.
Kwa jina la Yesu kiuno.
Lakini ashangaa ghafla baada ya kuombewa amekaa sawa. Haya tuone, inama sasa tuone kama hamna maumivu. Ehe, juu. Ehe. Wow, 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 wow. Hallelujah. Sema ya, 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 ya. Hallelujah. Nani mwingine ana shuhuda? Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi, ukue katika kumcha na kumtumainia na uponyaji wako ukiwa wa kudumu katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Uliomba jana na watu wengi sana. Ulipokea muujiza wako jana, juzi, leo. Njoo utoe ushuhuda wako. Kimbia. Nataka watu watatu tu kabla hatujaahirisha. Kimbia mbele. Mungu alikutendea jana, kimbia utoe ushuhuda wako. Wale tuliowaombea jana na kesho. Nani mwingine? Bado mmoja, nataka watatu. Watatu nataka. Sogea hapa, pandisha hapa baba. Unakuja? Kimbia. Ehe, tuambie mama, wewe una ushuhuda gani? Umekuwa unasumbuliwa na kifua, ehe. Baada ya maombi jana uliombewa lini?
Yaani jana nilipoombewa kifua nimelala, yani kimekuwa nafuu, hata saa hizi najisikia vizuri vizuri.
Unajisikia burudani. Amen. Very good. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi mengi. Haleluya. Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi katika jina la Yesu Kristo. Hautaumwa tena kifua katika jina la Yesu Kristo. Nenda kastarehe. Ehe, tuambie mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na imani Bwana
Punguza sauti kidogo ya kinanda.
namtukuza Mungu kwa uweza wake kwa aliyonitendea. Nilikuwa najisikia maungo kwa kuumwa, lakini sasa hivi najisikia niko shwari kwa ajili ya uzima wa Bwana na uponyaji wa Bwana.
Ulikuwa unaumwa nini? Tumbo.
Nilikuwa naumwa, hamna maungo ya mwili kama kiuno, lakini sasa niko na amani kwa ajili ya utukufu wake Bwana.
Anasema alikuwa anasumbuliwa na viungo vya mwili vilikuwa vinaumwa, vilikuwa vinapata maumivu, lakini sasa hivi
Niko shwari kabisa.
yuko shwari.
Ya.
Haleluya.
Yesu.
Haleluya. Amen.
Amen.
Mungu akubariki, Mungu akutunze, uwe na uzima, uishi na utukufu wa Kristo ukiufunika sasa na hata milele. Amen. Unaweza kaenda.
Amen.
Ehe. Sogea hapa dada. Ehe, dada wewe ulikuwa na changamoto gani?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la kifafa na tumbo na mgongo ilikuwa inauma.
Ehe. Ehe, baada ya maombezi.
Jana niliombewa na mchungaji wangu, nilifurahi, niondoka mwili ulikuwa vizuri, nimelala salama, namshukuru Mungu.
Wacha wewe. Hello.
Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Anasema mwili wako ulikuwaje?
Nilikuwa nasumbuliwa kifafa.
Okay.
Nilipobeba mimba ya mtoto yule wa pili, ndio nikawa nasumbuliwa na tatizo hilo.
Ehe, ulipoombewa ulijuaje kwamba umepona?
Jana ndio niliombewa na wachungaji wangu. Tumeondoka hapa mwili yani nilikuwa nimeishiwa nguvu, lakini nilifika nyumbani nikiwa salama, nimelala salama, nimeamka nikiwa mzima. Namshukuru Mungu nimefika na leo kwenye maombi yetu.
Amen. Haleluya.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu. Ulikuwa unashinda kupandisha hapa, shida nini?
Yes.
Miguu?
Miguu ilikuwa yani ilikuwa inauma
Amen, amen, amen. Ni nini wanasema? Ni mwili una relax. Unataka kurudi kwenye hali yake ya kawaida.
anguka mwili sasa kunakaa unasikia maumivu.
Okay. Sasa hivi Mungu amekuponya katika jina la Yesu Kristo. Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi, mabaya yasikupate katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza uponyaji kamili katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akutunze, endelea kumpenda Yesu, endelea kumtumikia katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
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 Amen. Unaweza kaenda.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mahubiri ya jana.
Amen.
Mahubiri ya jana yamenitoa katika sehemu moja na kuniweka katika sehemu nyingine.
Amen.
Nimelala nikitafakari kitu ambacho nilichokuwa nimekivuna siku ya jana.
Amen.
Na katika kile kwamba hata ndoto yangu haikuwa ya kawaida tena.
Amen.
Ilikuwa ni katika yule Mungu ambaye ni wa Bwana wangu Yesu alivyojidhihirisha juu yangu. Kwa hiyo nimeona mabadiliko kusema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wake, kwa ajili ya lile ufunuo, kwa ajili ya ule ufunuo aliyoweza kutoa.
Amen. Amen.
Yaani hakika nimeamini kwa kwamba Mungu alikuwa ameniwekea sehemu juu ya maisha yangu kwa ajili ya neno la jana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kweli ushuhuda wangu ndio huo ya kuwa kwamba Mungu anazidi kuimarisha mifupa. Mungu awabariki.
Amen. Kwa hiyo mama ulikuwa unasumbuliwa na mifupa?
Yaani miguu hii baba, wanajua hata wa nyumbani.
Ehe.
Anasema hata nyumbani wanajua miguu yake ilikuwa na shida gani.
Yani ilikuwa ni, lakini yani ninajiuliza hapa, mbona kwanza ninajihisi niko mwepesi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yani ninajiona yani kwamba kumbe hata kuruka naruka.
Amen. Hata kuruka analuka. Wangapi wanafahamu shida yake huyu? Punga mkono namna hii. Hivi hata analuka. Hebu luka tukuone. Au tupige ngoma kabisa. Luka Kimasai. Luka Kimasai. Haleluya. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi mengi. Aha, karibu mama. Nani mwingine? Changamka, mwingine hajatoa shuhuda. Kundi lote hili haziwezi kuwa shuhuda mbili. Amen.
Kwa uzima ambaye nakuwa naumwa juzi ile nikaombewa, lakini sasa hivi najiona niko mzima.
Ulikuwa unaumwa nini mama?
Nakuwa najiona mwili wangu ni mzima, alafu na tumbo
Ah, mwili ulikuwa mzito.
nakuwa naumwa mwili wangu, yani mdhaifu mwili wangu.
Anasema mwili wake ulikuwa mzito, lakini tumbo pia lilikuwa linamsumbua. Bwana Yesu amemponya. Haleluya! Haleluya! Zindonga na ziwe.